Hello, welcome to B.T.P channel Behind the Plan. Hujambo jamani, swahiba, shikamoo na kusalimu habari yako. Kwa wazungu wanasema good morning, good evening ama good night. Anyway, thank you so much for the love, thank you so much for the support. In case ni mara yako ya kwanza you are coming across this channel, across this video, please give a thumbs up, like, subscribe and put the bell on so that kila time tuna post hot trending stories unakuwa among the first people kupokea kama bado mambo yangali moto moto. Anyway, thank you so much guys, na nimesema kila siku ni nyinyi, ni nyinyi, ni nyinyi mniekao mjini. Asanteni sana. Road to 1K. Hello. Kuna nini jamani mjini? Kuna nini? Nauliza jamani, mambo yamekuwa moto moto. Unajua hadi saizi watu hawaelewi jamani. Kuna yule mtu ndiye ameingia saizi anasema kwani kuna nini jamani leo ama kuna nini mjini? Niko hapa kukupasha na niko hapa kukuambia in case kwa mara yako ya kwanza you are joining this video and you don't know hawa ni kina nani. Huyu anaitwa Oga Obinna na huyu anaitwa Demwafacebook. These are two lovely people. Yeah, and for the first time, yani mambo yamekuwa yakizidi mtandaoni, mambo yakizidi kuchemka and people have really been wondering, are these people really in good terms? Maana kuna watu wameingia kwenye comment section wakasema ati oh, baby saizi anasikia vibaya kwa maana Obinna amepata mtoto mwingine na mke mwingine. Oh, baby ni kama alitumika akawachwa. Oh, baby ni kama afanyi kazi na Oga Obinna. Hey, ni wewe ndio huelewi. Yaani nikisema mpenzi ni wewe ndio huelewi, yani nakwambia utachanganywa hadi uchanganyikiwe zaidi. Kwa sababu hawa ni watu jamani wametoka mbali. Na haya maneno ya kusema ati yo Oga Obinna demwafacebook anakasirika kwa sababu Oga Obinna amepata mtoto mwingine na mwanamke mwingine. Jamani. Hao watu wametoka mbali. These people are from far. And mark you, demwafacebook akipata Oga Obinna ama wakianza kuwork na Oga Obinna, Oga Obinna tayari alikuwa ako na watoto. Alikuwa na watoto tena wakubwa jamani. Si ati sasa huyu mtoto mmoja ndiye anaweza fanya ati kuwe na kizuizi ama ati vile watu wanasema ati oh, demwafacebook saizi amekasirika. Get the point right. Hapana guys, hapana, hapana. Na heshima ambayo Oga Obinna anampa demwafacebook hajawahi mpatia msichana yoyote yule. Hakuna heshima ambaye msichana yoyote amewahi. Mambo ambayo Oga Obinna amefanya na demwafacebook hakuna mtu mwingine amewahi pokea jamani. Na ndio maana kila siku Oga Obinna anasema anamheshimu sana demwafacebook. Hey, and these people they really talk much. Wanaongea mambo mengi zaidi behind the camera. Yaani sisi ambayo tunaona sisi si yale ambayo wao wanaongea. Yaani ni kidogo tu ambayo tunaguzishiwa kwa kamera tukionyeshwa. And if you want to know this, wakati tu ukiwa mahali unaongelea demwafacebook vibaya, just know that Oga Obinna hukasirika, maana anabadilisha hadi sauti. Unakumbuka ile interview ya Yaga alivyokuwa ana point demwafacebook akimwambia ati oh, amekona sijui nini na nini mifupa. Ulimwona Oga Obinna akisema nini? Akisema please stop it. Akamwambia jamani ya stop, kwa sababu huyu ni msichana ambaye Oga Obinna anamheshimu sana. Oga Obinna really respect this girl so much and she will not want anybody like to disrespect her. Hey, and that's why hata kila mahali wakienda Oga Obinna anakuanga protective sana kwa demwafacebook. Ana make sure demwafacebook ako karibu na yeye bumper to bumper. Ukiangalia Liron anapenda demwafacebook. Ukiangalia Ada anapenda demwafacebook. Ukiangalia wazazi wanapenda demwafacebook. Ukiangalia Leslie anapenda demwafacebook. Sasa jamani, Oga ni nani jamani atamchukia huyu demwafacebook? Hawezi. Kwa sababu wakati penye wametoka kipindi kile wameanza kazi, wamefanya pamoja brands zenye wamesign pamoja, guys, it is not easy. Like si rahisi hawa watu kutengana. Ni nyinyi tu hamuoni kwa kamera. Na ndio maana nimwambia kila siku Oga Obinna atatuonyesha sisi kenye tunataka kujua. Lakini sisi chenye Oga Obinna hataki tuone, jamani hatutaonyeshwa. Wale ambao wanasema ati kwa comment section ati oh, baby amekasirika kwa sababu Oga Obinna amepata mtoto mwingine na mke mwingine. Hapana guys, hapana, hapana. Ingekuwa ni hivyo sasa. Juzi juzi mmeona memories zimekuja na wakashare out. Ingekuwa these people that they were jealousy against each other, hawangeweza kuweka hizo vitu public. Maana memory ikikutokea wewe, it is upon you to decide either to share out ama usishare out. But uliona demwafacebook alishare out hizo memory, na alivyoshare, who was the person mwenye alienda ka comment? It was Oga Obinna.
And that is when you get to know that these people, their bond is still together. Hey, hii bond iko pamoja. Aya, wakati Yaga alienda kwenye interview akaongea vibaya kuhusu demu wa Facebook. Guess what? Si Obinna alimwambia jamani, this is not the direction we are going. Kwa sababu hivi sivyo nilivyotarajia mambo yaendelee. Hii si yenye nimekuitia hapa jamani. Eh? And most of the time hata Oga Obinna akiwa kwenye interview akiulizwa mambo kuhusu demu wa Facebook, yeye huwa haongei vibaya. It is only that we people, we want to see everything zimewekwa kwa kamera so that tuseme hao watu wako pamoja, but there is nothing. Wale ambao wanakuja kwenye comment section wanasema ati oh, baby amesikia vibaya, baby ni kama angemzalia Oga Obinna, oh, ni kwa sababu sasa saizi mwanamke mwingine amemzalia Oga Obinna, demu wa Facebook anasikia vibaya. Hapana guys, hapana. And you all know that Oga Obinna ni mtu mwenye ako na heshima zake, anaheshimu sana baby. Ni kwa sababu ya brands zenye wamefanya wakiwa pamoja na baby. Ni kwa sababu how each wamejengana. Demu wa Facebook amemjenga Oga Obinna. Oga Obinna akamjenga demu wa Facebook. Kuna watu ambao hawakuwa wanajua demu wa Facebook, wamemjua demu wa Facebook kupitia Oga Obinna. Kuna watu ambao hawakuwa wanajua Oga Obinna, wamemjua kupitia demu wa Facebook. Sasa itakuwa ni aje ati oh, ikuwe saizi ni demu wa Facebook anamkasirikia Oga Obinna kwa sababu ati Oga Obinna amezaa na mke mwingine? Haiwezekani guys, haiwezekani. Haiwezekani. Mliona homecoming ya demu wa Facebook. Si Oga Obinna alienda mpaka huko jamani. Alienda mpaka kwa wazazi kule wakati nyumba ya demu wa Facebook ya wazazi wake ilikuwa inafunguliwa. Oga Obinna went up to them. Mtu ambaye anakuheshimu jamani atakuheshimu. Na hata ndio maana wanawake wengine wamekuja kwa comment wanasema ati oh, kuna mtu mwenye akikuheshimu hawezi kuzalisha kabla hajakuoa kwa sababu anakurespect. Inategemea. Inategemea jamani, inategemea makubaliano yako na huyo mtu. Inategemea. And that's why unaona demu wa Facebook angetaka kumzalia Oga Obinna alikuwa na hiyo time. But demu wa Facebook was not for that. Hakukuwa ameenda pale kufanya hivyo. Si eti ni kutumika, alikuwa ametumika. Hapana, huwezi tumika kwa hiyo miaka yote. Hapana guys. Demu wa Facebook was not there to be baby mama wa Oga Obinna. Get it right. Demu wa Facebook hakuwa ameenda kuwa baby mama wa Oga Obinna. Mnakumbuka Pamela alivyokuja, yeye pia si aliondoka na ikawa vile. Maneno yakatokea. Sasa hii wakati wote mtaka kuniambia demu wa Facebook hana kitu kenye anaweza ongelea kuhusu Oga Obinna? Lakini because ana understand the relationship yenye wako nayo, the respect yenye wako nayo na Oga Obinna, that's why kila kitu imenyamazwa tu hivyo. Maana if it is work, it is work. Huwezi uchanganya kazi na mapenzi jamani. Na ndio maana mnaona Talia alikuja akachanganya usanii wa kuimba pamoja na mapenzi. Si ndio yeye akapata mtoto ambaye ni Eli saizi. So wale watu ambao wanasema ati oh, Father Abraham, oh, amefanya hivi, oh, baby ndiye alikuwa mjinga hapa, baby ndiye alikuwa misused, baby ndiye hakutumia opportunity, alikuwa na chance ya kuzalia Oga Obinna. Hapana jamani, hapana. Kila mtu ako na preference yake, kila mtu huangalia kenye anataka. Kila mtu huangalia kenye anataka. Demu wa Facebook ako na majukumu, anategemewa na ndugu zake, anategemewa na wazazi wake, ye mwenyewe bado anajijenga jamani. Sasa saa ngapi atafikiria kuanza kuji misuse baadaye akilia? Ni hawa watu fans ndio bado watarudi wamcheke wamwambie, ulienda ukajipendekeza, saa hizi umewachwa. Lakini saa hizi bado relationship ni nzuri na Oga Obinna, people are not believing it. Kwa nini demu wa Facebook haongelelei haya maneno? Mbona demu wa Facebook hatajwi na Oga Obinna? Mbona si eti hatajwi kwa ubaya? Ni kwa sababu when you have had a call na mtu privately, you don't have to come in public and address what umeongea nini na mtu mwenye mmekuwa na yeye on the call. That's why mambo mengi makubwa mazito sana ambayo wanafanya na demu wa Facebook in private hawayaleti kwa public, because mnakumbuka Obinna alisema nini? Ni nyinyi ndio mliharibu hii uhusiano. Na si eti ilisababisha uhusiano kuisha, hapana. Ni ile kuna vitu vingine haviweki saizi hadharani mkaweze kuviona ndio muweze kuongelelea. Hapana. Kuna mambo they chose to do it in public na kuna mambo they chose to do it in private. Na mimi nimewaambia mwezi ujao, mwezi wa 10, tunaelekea mwezi wa birthday ya baby. Get it from me. Na kuna show inakuja ambaye ni ya baby. So wale wanasema ati oh, Oga Obinna na demu wa Facebook they are not working together, they will not be together. Mtashangaa sana mkiona demu wa Facebook na Oga Obinna hiyo siku pamoja. Mtashangaa sana mkiona Oga Obinna akigift to demu wa Facebook. Maana zawadi ambaye amemwandalia demu wa Facebook, you are not ready guys. You are not ready. Because this is girl, huyu ni mwanamke ama huyu ni mama ama huyu, this is a woman, this is a lady, ambaye ameweka heshima kubwa sana kati yake na Oga Obinna.
Ameweka heshima kubwa sana kati yake na Oga Obinna. Despite interviews za kuitwa hapa na pale, but demwafacebook ame maintain hiyo heshima ya kuona kwamba siwezi ongea vibaya kuhusu Oga Obinna kwa sababu I understand. Watu husahau jamani penye wametolewa. Watu husahau penye wameanzia maisha. Na ndio inafikanga watu wanaanza kuongelea watu wengine vibaya kwa sababu wamepata opportunity ya kidogo tu ya leo. Unasahau huyu mtu amekutoa umbali gani, unaanza kumwongelea vibaya. Kila mtu ako na mapungufu yake. Obinna ako na mapungufu yake kama mwanadamu jamani. Tukimuita Godfather, tumuite Father Abraham, tumuite nini na nini. No one is perfect. Lakini kuna yale mazuri ambayo yeye hufanya ambayo tunafaa tuyaangalie. Inafaa tuangalie vile amemshikilia demwafacebook. Inafaa tuangalie vile ana support watu jamani. Hayo ndio mambo tunaongelelea. Na hiyo ndio inampatia, yani baraka zake zinazidi kukuja. Those things that you do for people ndio hufanya mtu unabarikiwa. Si mabaya, always kuna, hata kama kuna mabaya but kuna mazuri. Na hata haya si mabaya ambayo Obinna anafanya, kwa sababu mtu akiamua kukuzalia yeye mwenyewe ndiye ameamua. Kama Talia ameamua, si yeye mwenyewe ndiye aliamua kushika ujauzito amzalie Oga Obinna. Makubaliano yake na Oga Obinna sisi hatuyuko ndani. Sisi saizi tunataka kufocus na relationship ya Oga Obinna na demwafacebook. Team Obiden ni sisi jamani. Anyway guys, nipe maoni yako. Let me know what do you think about this video. Comment, like, share. Don't forget to subscribe. Until we meet in the next one. Bye bye. Mwah.